Ibana, sasa hivi Zuchu hacheki na yoyote yule. Hii ni baada ya kutangaza vita kwa wale wote watakaoanza kumsema vibaya, kumwingilia kwenye maisha yake, haijalishi kwenye muziki ama kwenye mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi. Sasa Zuchu kupitia mahojiano ambayo alifanyiwa na kituo cha Wasafi aliweza kujibu ya kwamba swali ambalo aliulizwa vipi kuhusiana na wanaoendelea kumdisi Zuchu, aliweza kusema ya kwamba sasa hivi hawezi kucheka na yoyote yule atakaye muingilia katika anga zake, haijalishi kwenye muziki ambao anaofanya ama kwenye maisha yake binafsi, hata kwenye mahusiano. Sasa jibu hili limekuwa ni dedicate kwa wale wote ambao wanaopenda kuingilia njia za Zuchu. Hapa tunamzungumzia Mange Kimambi. Tunafahamu Mange Kimambi na Zuchu ni watu ambao hawana maelewano mazuri hata kidogo, kutokana na historia yao, kwani Mange Kimambi alishawahi kunukuliwa akisema maisha yake hapendi kumuona Zuchu akiwa na furaha. Kitu ambacho yeye anapenda ni kumuona Zuchu akiwa na huzuni kila wakati. Sasa kwa majibu ambayo yametolewa na Zuchu ni kwamba huu ujumbe ni kuelekea moja kwa moja kwa Mange Kimambi ambaye yeye ndio mtu namba moja ambaye anayeongoza kufuatilia nyayo na hatua ambazo anazopiga Zuchu. Sasa Zuchu kama alivyosema, safari hii hatakaye mdisi vibaya basi hatacheka naye, atadili naye kwa njia yoyote ile. Hii ni vita ambayo Zuchu safari hii ameamua kusema tu hadharani, ameonekana ameshindwa kuvumilia yale yote ambayo alikuwa akitendewa huko nyuma na watu mbalimbali ambao walionekana kutaka kumdidimiza kwenye maisha yake binafsi hata kwenye muziki. Sasa hivi Zuchu amekuja na kauli mbiu kwamba hacheki na yoyote na amuogopi mtu yoyote yule ambaye atakayediliki kumwingilia kwenye njia zake ambazo yeye anapita. Okay, sawa. Hapo chini kwenye upande wa comment unaweza ukaweka jumbe yako kuhusiana na hichi ambacho Zuchu ameweza kukijibu kwa wale wote ambao wanapenda kumwingilia kwenye maisha yake binafsi. Weka comment yako. Mimi naitwa Dimswat, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi. Mpaka pale baadaye, bye bye.